Amen. Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kupitia jina la Yesu. Mchana wa leo nataka tushare neno la Mungu kutoka kitabu hiki cha Waefeso sura ya 6 na ule mstari wa 12. Nitasoma kama neno la Mungu lilivyoandikwa. Nasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalume na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa nataka niseme tu kwamba usishindane na watu wanaotaka kushindana na wewe. Ukitaka ushindane na watu wanaotaka kushindana na wewe, utapoteza neema ya Mungu. Ni kweli wanakaa vikao kwa ajili yako, ni kweli wanajadili, wanataka washindane na wewe kimaisha, kibiashara na kadhalika na kadhalika, lakini nataka nikushauri kwa jina la Yesu mchana wa leo, usishindane nao. Cha msingi ni kuwapuuza, wapotezee. Wewe tafuta neema ya Mungu, kwa sababu Mungu ndiye atakaye kupigania, ndiye atakaye kushindania. Wao watakaa vikao kukujadili vibaya, kukusema vibaya, lakini Mungu, wewe endelea kumlingana, endelea kumtafuta. Yeye atakupigania, atakutetea, atakushindania. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama. Usipigane kimwili, mwachie Bwana akupiganie. Hao wanaotaka kupigana na wewe hawatakuweza, Mungu atakupigania. Mungu akubariki sana. Endelea kusimama na kumlingana Bwana, endelea kuomba na kumlingana Bwana. Bwana ni yeye atakaye kupigania katika watu wote wanaotaka kupigana na wewe kupitia jina la Yesu. Sema amen, amen.